Talent Management Team.
Tumewasha.
Yeah. Si nipo nyumbani mimi hapa. Ya. Subhana ya Maliki Kudusi. Aya ni mangetengete haya. Mauzauza haya. Yo. Nilinyoa mguu wangu mimi kabisa nahakikisha naenda huko, lakini matokeo yake najikuta niko kama vile mwamwamwa, yani za mwamwa tu na kweli Christmas. Hii birthday sasa hapa ni ndama ni wapi? Yo, mimi
Chuma, nini tena mume wangu?
Mke wangu, sasa nahisi kuchanganyikiwa.
Kivipi tena mume wangu? Mbona uishi vituko?
Mke wangu, nilikuwa nimeenda Ndama kwa niaba ya kuchuma ile dawa ambayo nitakiwa nimsaidie ndugu yangu Chapa, lakini matokeo yake nimejikuta kwamba najikuta niko hapa nyumbani. Na cha ajabu zaidi, mto Ndama kabisa nauona, lakini sijui ni mangetengete gani yani yamenitokea kiasi kwamba najikuta niko hapa nyumbani, sielewi. Yeah.
Pole sana mume wangu, ila kwa sasa namshukuru Mungu, maana mambo ya Chapa hayanisumbui tena, na pia namshukuru Mungu kuona ameshakufumbua akili. Kwa sasa unaamini kama Chapa hatuponaye tena mume wangu.
Sasa hiyo inaingia akilini mke wangu, sawa, lakini hii nayo ya kunipumbaza ha? Kiasi kwamba mimi napoteza kabisa dira na mwelekeo. Sasa hii inatoka wapi?
Mume wangu, hiyo hata mimi hainiingia akilini, maana hata Daesta yamemkuta.
Wewe?
Ndiyo. Yaani kiufupi ni hivi, tulifika paka kwa mtaalamu, akatupa mzigo, akatuelekeza tukataenda kufanya mtoni. Sawa sawa. Tumefika njiani, Daesta akanibadilika kama cha tumboni. Siendi, sitaki, nimekataa. Yaani kama ameshikwa na mauzauza fulani, nilimbembeleza. Kumbuka hii ni kwa sababu ya shemeji ya mume wako wewe, sitaki. Kwani kitu gani? Mume kitu gani? Unajua hata mimi sikumuelewa. Hata sikumuelewa. Manake naweza kusema kama vile ameshikwa na jini fulani hivi.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Mume wangu, sijui alikoenda. Maana nilipita hata kwake sijamkuta. Na binti yake sijamkuta pia.
Sasa atakuwa ni mchezo gani huyu Mungu wangu? Utakuwa ni mchezo gani huyu mke wangu?
Mjomba,
Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa.
usiku unazidi kuwa mzito.
Na mama yako bado hajarudi. Ina maana ndo kawaida yake au?
Hapana mjomba. Huenda kuna dharura.
Dharura? Dharura gani hiyo? Yaani dadangu apate dharura leo kwa sababu mimi nimefika. Na umesema sio kawaida yake. Mjomba, hapo hakuna dharura. Dada yangu atakuwa amepatwa na matatizo.
Matatizo?
Ndiyo.
Mjomba, matatizo tokea wapi tena?
Ashura bado mtoto mdogo sana. Mimi najua usichokijua na ninaona usichokiona. Hivi mjomba, tofauti na marehemu baba yako, kuna wanaume wengine ambao wanakujaga hapa labda kumtafuta mama yako au?
Naona tu wanaume wengi wanakuja wanampa pole na kisha wanaenda.
Mjomba, hujanielewa. Ninachokusudia ni hivi. Yaani mwanamume aidha wanamume wanakuja wanataka kuvaa viatu vya marehemu baba yako.
Ndio mjomba. Kuna mwanapenda kuona anakuja hapa sometimes akigombana sana mama.
Anapenda kugombana mara kwa mara na mama. Yukoje mwanaume?
Si mfupi sana wala si mrefu, kati kwa kati. Wa rangi hivi nyingi, wa mandevu mandevu hivi mengi.
Wa masharubu masharubu.
Huyo huyo mjomba umepatia. Lakini akija hapa anapenda kugombana sana mama.
John Jonathan.
Jonathan?
Ndiyo.
Kwani Jonathan ndo nani mjomba?
Ni story ndefu sana. Lakini kwa kuwa mimi Gwiji Kabwe nimefika hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Hana bahati. Jonathan, nitakuonesha mimi ni nani. Mjomba,
Mjomba.
wewe nenda kalale.
Lakini nimekuandalia sehemu ya kulala mjomba.
Usijali kuhusu mimi. Wewe nenda tu kalale. Na wala usio na hofu hata moja.
Aya mjomba, usiku mwema.
Chuma! Chuma ndugu yangu! Chuma ndugu yangu! Chuma!
Ni yeye mke wangu.
Ni balaa gani hili?
Mungu wangu. Labda Malala. Eh? John. Malala.
Mke wangu, hivi kituko kilichotokea usiku wa jana wewe ulikitathmini vipi?
Mume wangu, yani hapa nilipo sitaki hata kuamini nilichokisikia. Siamini wala sitaki kuamini. Wanasemaga ati hii ni kali ya mwaka. Ah, mume wangu, hii ni kubwa kuliko.
Mke wangu, wewe kama hayo yamekuacha kwenye sintofahamu, basi mimi ameniacha kwenye njia panda. Hivi yule sio Chapa kweli?
Mume wangu, ni yeye, ni yeye na ni yeye tena na tena. Yaani 100% bila kutoa hata nukta. Ni yeye.
Watu wanajua. Maskini rafiki yangu anateseka. Ha? Inawezekana huku wenye macho mane wanamuona huku mtaani.
Yaani mume wangu wanamtesa, nisaidieni. Yaani sipati picha kama ndio anaenda kulia hivyo kwa Daesta. Leo tunamzika huyu.
Mimi kila siku nilikuwa nikikwambia mke wangu, ndugu yangu Chapa bado yupo, lakini unaendelea kuwa mbishi. Haya, umeyaona sasa.
Ah, mume wangu hivi sana kuamini. Nimeamini kabisa. Ah, ya Rabbi.
Hodi.
Karibu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kaka karibu.
Asante.
Kaka.
Ah, mume wangu. Huyo anaitwa Kaka Kabwe. Ni kaka yake na Daesta pale. Amekuja kumhani Daesta.
Oh, ndo yule sijui wa Nyamahongo sijui wapi huko.
Ndiyo, Nyamahongo.
Ndiyo.
Ah, sawa sawa.
Kaka, huyu ndio mume wangu.
Naam. Oh.
Karibu sana kaka.
Asante, nashukuru sana kufahamu.
Asante sana. Pole sana.
Asante ndugu yangu. Sote ndio njia. Jamani. Mimi hapa nimetoa jambo moja tu. Ndugu yako tangu jana alipotoka mpaka muda huu haijulikani alipo. Niko tu na mwipo wangu pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa Daesta yani hajalala nyumbani?
Ndiyo, hajalala nyumbani mpaka muda huu tunapoongea. Na binti yake ndo ameenda kuhangaika hangaika kuona kama atamuona.
Ah. Mke wangu, hii issue sasa ipo serious. Ndugu yangu, sisi wenyewe jana hatukulala.
Naam.
Usiku mzima ilikuwa ni mizengwe tu. Chapa huyu huyu amelala tugongea mlango usiku mzima.
Unasemaje?
Ndiyo. Akilalamika sijui nifungulieni, sijui nateseka,
Nisaidieni.
sijui nisaidieni, sijui fanyeje. Ndugu yangu, yani vimetuacha akili kabisa. Na sasa kama vile tupo njia panda.
Kaka, mbona unacheka?
Hakuna fundi yote hapa karibu mnayemfahamu?
Yupo pale mshona viatu.
Fundi Kapela yupo.
Simaanishi fundi viatu. Nasema mganga wa kienyeji.
Oh.
Yupo kaka, yupo.
Naomba mnipeleke. Naomba mnipeleke.
Twende.
Twende.
Yeah.
Bibi, shikamoo.
Maraba, haujambo.
Nimemwona Kabwe huku.
Kabwa gani?
Kakake na Angeline.
Karanyanyai. Ewana, ni hatari. Ni hatari bisabwa ibisaka by'imbo byahiye. Shaka itwampa cawe. Kirara kiruka ijoro ryose. Aha si kisinzira. Kirara kiragenda. Muri Nyamahongo tugiye kwambara ubusa.
Bibi, fanya basi haraka haraka sasa.
Nkore gute urazi ko ni mutamakazi? Nkore gute ahubwo uraza tuvugane ukuntu twobigenza n'ahandi muri Nyamahongo. Ntituzoronka naho turenga.
Sawa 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 sawa.
Harakisha sana lejo uze canke hirya y'ejo. Ha, naroze kera. Uyu mwaka ngiye kubonekana ico ndiwe. Muri iyi Nyamahongo ngiye kwambara ubusa ubusa, sinzi naho nzorenga.
Mama, kazi niliyowatuma mbona hamjaniletea mrejesho? Kulikoni?
Kiukweli sisi tulikubaliana na tukaenda kule ulikotuagiza, ila cha ajabu tulipofika njiani, yani mwenzangu alibadilika hafla, alinigeuka kama cha mtumbo, alikataa kabisa kama tutaenda kule.
Wakati. Nyamaza, nimeshaona.
Tafadhali sana mganga, tunaomba sana msaada wako, maana kila kukicha matatizo yanazidi kuwa makubwa. Wakati mwingine Chapa anakuja anagonga mlango usiku, anahitaji msaada, na muda mwingine nilikuwa nikielekea mtoni na uona mto kabisa kwa macho yangu, lakini matokeo yake najikuta nipo nyumbani tena katika mazingira ya kutatanisha. Vitu vimetuacha akili mganga.
Na usiku analalamika, usiku anatuita sana, usiku wa manane.
Tatizo wale watu wabaya walituwahi mapema sana, mapema sana, lakini hayo yote yanaenda kuisha, yanaenda kuisha. Tunaenda kumrudisha huyu anayewasumbua sana, kwa sababu hawajamkata ulimi, na kwa maana hiyo nikishirikiana na Bwana Kabwe hapa tunaenda kumrudisha. Mlikuwa mnatembea na mtu mzito sana, ila mlikuwa mjui Nyamahongo. Karibu Bwana Kabwe.
Asante, nimefika.
Na mkiwa na shida kama sipo, mumuone, tawasaidia. Naona mama ulikuwa na mashaka sana na mkoba wake,
Ndio.
ulikuwa unaomba kumsaidia, ila huyo mzigo ni mzito sana, huwezi. Tunaenda kumrudisha, na huko aliko anawasumbua sana, na ndio maana anakuja kuwagongea mara kwa mara. Lelo ndo lelo. Sharti ni moja tu.
Sharti?
Ndiyo. Leo usiku atakuja kama kawaida yake. Asipokuja kwa chuma, basi ataenda sehemu nyingine. Kabla hamjalala, naopa dawa yangu. Shika chuma, uwe chuma kweli kweli. Dawa hiyo kabla hamjalala Unanyunyizia pale uwani. Tunaelewana? Umenisikia?
Ndio.
Na nyingine hii, mzee wa kazi, shika. Akija pale ulipo, fanya vile vile.
Najua.
Asante sana, maana unanielewa. Chuma, usiku wa leo usimuguse mkeo. Kesho asubuhi mtamkuta hapa.
Kaka, kulikoni?
Vipi tena shemeji? Twende basi.
Tangulieni nakuja.
Tutangulie kaka.
Nendeni nyumbani nakuja.
Doro, twende.
Sawa kaka. Mume wangu twende.
Unashtua kitu gani? Hukutegemea kuona katika mazingira haya, si ndio?
Hapana shemeji.
Koma na ukomazike kama jinsi ulivyokoma katika ziwa la mama yako. Siwezi kuwa na shemeji mpuuzi na mchafu kama wewe.
Sasa shemeji, ya nini hayo yote?
Nimepokuona katika mji huu, basi bila shaka wewe ndo chanzo cha matatizo yote katika familia ya dada yangu. Mwanzoni ulimfuata dada yangu kwa kasi, baada ya kugundua wewe na familia yako kama nyinyi ni wachawi na mna michezo michafu, tukakufukuza katika familia yetu. Baada ya kusikia kama dada yangu ameolewa huku mjini Rumonge, umekuja unakimbia na hizo kwato zako, umekuja kumharibia ujumbe wake. Umekuja kumharibia ujumba wake. Isitoshi, mpaka umesababisha hata kifo cha shemeji yangu mimi, ambaye ni mume wake dada yangu Esther. Sasa nakwambiaje, wewe ni mtoto mdogo sana.
No, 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 Kabwe. Yaani hata kama nilikuwa nampenda dada yako kiasi gani, siwezi kudiriki kumfanyia mambo kama haya. Kama mimi nipo hapa mjini ni kwa sababu tu niko na mambo yako ambayo mimi nafuatilia. Sipo hapa kwa ajili ya Esther.
Sikiliza Jonathan, usijifanye kama unaniigizia. Kwa taarifa yako, hakuna nisichokijua. Wewe umemuua shemeji yangu ili ubakie na Esther, sawa? Na isitoshe umemuhamisha dada yangu katika ulimwengu huu, umempeleka katika ulimwengu wa giza. Sasa nisikilize, na ninakwambia kabla kimbunga kikali cha moto ambacho hujawahi kuona katika maisha yako hakija kutokea, mrudishe haraka sana dada yangu, la sivyo wewe na familia yako milango mtafunga.
Okay, leta. Leta hicho kimbunga baba cha moto, leta. Kabwe, mimi siwezi kuendelea kuugulia maumivu ya mapenzi wakati namwona mwanamke ninayempenda akiendelea kuishi na kurelax. Yes, nimempeleka katika ulimwengu wa giza na enjoy naye. Sasa wewe kama umeamua baba, fanya unachokitaka.
Sasa nisikilize haraka sana, mrudishe dada yangu kabla haja kukuta makubwa. Utakuja kujutia na kulia kilio cha kusaga meno.
Fanya unachojisikia. Fanya. Mimi nilileta posa. Nilileta posa kwako Kabwe. Hilo likataa. Ulitaka nifanye nini? Mimi nilimpenda dadako sana Kabwe. Nilimpenda dadako sana Kabwe. Lakini hamkunipenda.
Leta kiburi na jeuri, si ndio? Sasa nisikilize, dawa ya kiburi Ni jeuri. Nakwambia hivi, nakupa muda wa siku 2. Nisipomuona dada yangu, wewe kitakacho kukuta, basi nina imani malaika mbinguni watanilaumu.
Nimekuruhusu fanya unachojisikia kabla na kare afuafui.
Ahadi ni moja tu.
Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa. Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa. Chapa, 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 chapa.
Ni aje, mbona umeniita na pressure nyingi bibi yangu? Kuna usalama?
Nta mahoro je mfise, nta mahoro mfise n'urwo runtu ruri ngaho. Ijoro ryose rirara kiratoroka, kirara kiriruka. Urazi ko maze kwitama karira ata nguvu mfise, kandi urabona ko kindusha inguvu kurara ndagwana naco, mbona yuko ntashoboye.
Ah, bibi. Huyu sasa atakuja kutuletea matatizo huyu kabisa.
Kangaga muri inyuma hongo ndibuce twambaye ibara.
Sasa tunafanyaje bibi? Wewe ndo mkubwa katika hili, eh? Wewe ndo una mazoea katika haya mambo. Tafakari nini tufanye bibi?
Tugire gute ko ndajanye na wa mubingwa wanje umwe duhora dufashanya, cyaratunaniye guhimbura ururimi. Ndumva ko kanyanyaye umenga sinzi ibintu arimwo. Ngoma ndakubwiye, sinzi n'ukuntu yapfuye. Ndabona yuko yari yugaye, yari yaracishije.
Bibi. Je kabwarane amakenga. Ko naramubonye hariya mu gisagara. Hivi kuna kakitu akumfanyizia kweli huyu mtu?
Yoba yakimukoreyeko. None tanga uburenganzira turabukora twomugenza. Urya umuti wiwe tuwurondera.
None bibi tubigire gute bibi? Bibi rabe nyene twokora iki kintu bibi.
Niwe wishe, nutanga uruhusha ukuntu twobigenza, twugira inama. Je mbona yuko twofuma tumwica.
Kumwica? Oya. Je mbona yuko twomudandaza.
Rondera rero, rondera abanywanyi tugurishe.
Wewe ndio unajuana na watu wako, wabingwa wako bibi yangu. Jaribu kutazama tazama katika magwiji wenzako, tizame mwenye atatupatia hela za haraka haraka bibi.
Urazi ico twokora? Reka ndondere wa mubingwa wanje wo muri Kongo hariya. Ntawe wibuka umahora aza ku rutaro. Burya nyene aduha amahera uko yazoba yangana baduhe, kuko twomaramara abacu bagitwara hariya kure nyene kure, kuko nazogaruka ino umunyamahongo.
Uzobukoze.
Yego.
Bibi. Kumbe wambaye impuzu z'akazi. Ulikuwa shughuli humo ndani nao?
Aha nari mu kazi. None we ntunzi byanje. Ndiyemera. Watavyuzi.
Mimi nakufahamu sana.
Ya, navyuzi wewe.
Ego ndabi.
Aha nari ku kazi.
Ego ndabizi. Rero ubu kiratuje ngaho mu nzu kirimo.
Kiratuje, hinge tugende ukirabe. Ahaga ntusanoke. Uyu ni umurogoroko. Ntagize uku ntiwohagarara imbere yiwe.
Nivyo?
Naje hamwe ijoro mu kuryamaza kubigira. Toza kimfata mu kanigo. Nguyu. Aratuza amanyama yawe ngaho aracajojota. Aracajojota. Amanyamaho.
Sema tena.
Sema tena. Mjinga wewe. Unajua nilikotoka na Esther mimi?
Ubu wese bacari kumwe.
Unajua nilivyohangaika na Esther? Unakuja unamchukua hapa Nyamahongo, unampeleka mjini, unaenda kumuoa. Wewe unajua wapi nilikotoka na Esther? Jinga sana tu. Bibi. Huyu ni kumpeleka mbali.
Kure bazamukoresha. Uyu munsi ndamurondera wa mugabo, muri iyi minsi ibiri baragitwara. Baragitwara.
Ndo wife.
Nini?
Wasikia usingizi kidogo tu basi.
Mume wangu, umesahau masharti ya mganga.
Basi ndani sasa
Utamngoja mwenzio, lakini
sasa
mbona king'ang'anizi? Mbona king'ang'anizi? Lakini Chuma, nakuomba tafadhali. Chuma, takuingia konongo.
Sawa. Susa. Susa kile sawa. Kama vile susa. Susa. Hamna shida. Baya. Basi basi basi. Nitalala.
Kaka ni kondoo beberu.
Wewe susa tu kinujua wakati wa kiangazi.
Basi tulale, tulale.
Chuma ndugu yangu, Chuma. Chuma ndugu yangu. Chuma ndugu yangu, njoo unisaidie. Mwenzako mimi nateseka.
Chuma, Chuma. Amka cha kukoroma.
Ndugu yangu njoo unisaidie. Chuma ndugu yangu njoo unisaidie, mimi mwenzako nateseka.
Siku usikii. Sikia kwa makini.
Usikatae, usikatae.
Sikiliza kwa makini. Si ndugu yako huyo.
Chuma! Chuma, naomba unisaidie Chuma.
Sindikataa, sindikataa.
Atakuwa amenasa.
Nahisi
Hebu mfuate.
unaenda wapi? Unaenda wapi?
Tena nikamsaidie.
Ni kuangu wewe. Hiyo sio kazi yako, ni kazi ya mtaalamu. Mbona za mama sana hivyo?
Basi tulale, nasikia uoga. Tulale. Nasikia uoga.
Basi
Mke wangu.
unasikia unyoko, mbona unataka kutoka nje? Kama unasikia mbona unataka kutoka nje?
Basi.
Ungeenda kumsaidia nini? Ungeenda kumsaidia nini?
Tulale maneno madogo.
Sio maneno madogo. Mtu nikamsaidia wewe.